Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillah. Walhamdulillahi astazidu bihi. Wa salawatu rabbi wa salamuhu ala nabiyil karim Muhammad ibn Abdillah المبعوث رحمة للعالمين القائل في حديثه الشريف كفى بالموت وعظا، وعلى آله وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين، أما بعد. Watukufu wa Islam, hichi kikao ni kikao cha huzuni, ni kikao kinachoonyesha uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kikao kinachoonyesha ibra liman i'tabara, mazingatio kwa wale ambao watakaotaka kuzingatia. Ni kikao cha msiba, mama yetu ametutoka, tumekusanyika ili tumsindikize katika maisha yake, akianza msafara wa kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni katika imani, mauti yana mazingatio makubwa sana, na mauti yana somo kubwa sana, lakini kwa wale ambao wanaotaka kusoma katika hayo. Mtume ilitosha hadithi yake moja kusema kafa bil mauti waidha, imetosha kabisa kwa mauti kuwa waadh. Hakuna atakayepona katika mauti, na haijawahi kutokea. Kama kupona angekuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini mtume wetu ameyatangulia na Mwenyezi Mungu ameshasema na ametekeleza, basi wote tunaelekea kule. Nilikuwa napenda nichukue lahadhati chache sana kukumbushana katika mazingatio ya kifo. Mtu ambaye asiyewaidhika na kifo hawezi kupata mawaidha katika hii dunia, kwa sababu kifo ndio muntaha, mwisho wa kila mazingatio. Utakuta wanawachuoni wote waliosimamia kuzitakasa nafsi na kuzipa tazkia nafsi wameupa mlango wa mauti umuhimu wake. Lazima wazungumzie mlango maalum, na kama haukuwa wa kwanza basi utakuwa ni mlango uliokuwa umeshiba sana, dhikrul mauti wa mafi, kwa sababu katika kufikiria mauti na yale yanayofungamana na mauti ni vitu vinavyosababisha nafsi kuwa safi. Ndugu zanguni, hapa tulipo tuko katika watu ambao wamebobea katika malezi ya nafsi, na hili ndio jambo lilokuwa la msingi hata hasa katika zama zetu hizi. Zama zetu, zama za ujahilia ulioambatana na globalization, utandawazi unaofanya dunia iwe sawa sawa kama iko katika kiganja cha mkono. Ndio zama za ujahilia huu. Katika karne ya 20 kulikuwepo na shekhe mmoja alisema, hii karne tuko katika jahilia tu, karne ya 20 tuko katika ushenzi na ujinga wa ujahilia ya karne ya 20. Lakini sasa tuko katika karne ya 21, karne ambayo uchafu, mazingira mabaya yanakufikia direct, utake ustake, yanamfikia mwanao direct, utake wewe ustake. Ni karne ngumu sana hii. Karne hii ndiyo karne ambayo tunayotakiwa sisi walezi tutilie umuhimu sana kazi za malezi ya nafsi, kwa sababu nafsi ikikaa sawa sawa, wewe huyo mtu mpe kila kitu cha ovyo cha nini, maadamu nafsi imekaa sawa sawa, Hawezi kupotea. Zilipita zama kama hizi huko nyuma. Tunasoma katika historia zama za Sheikh Abu Hamid al-Ghazali, sahibu Ihya Ulumuddin. Zama zake zilikuwa ni zama kama zetu hizi, zama ambazo nafsi zilikuwa zimechafuka mno, utakatifu ulikuwa hamna, imani zilikuwa zimepungua. Sheikh alisimama imara, akakitunga kile kitabu alichotuachia Ihya Ulumuddin, kikielezea namna gani mwanadamu anaweza akachunga mipaka ya Mwenyezi Mungu kwa kujichunga yeye mwenyewe. Ndugu zanguni, tuna nafsi, lakini wanawachuoni wanasema tuna moyo. Tuna nafsi na tuna moyo. Kule Mwenyezi Mungu akisema katika Qur'ani, wa nafsin wama sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha. Mwenyezi Mungu alileta kasamu nyingi sana akiapa kuiapia hii nafsi, washamsi wa duhaha wal qamari idha talaha wan nahari idha jallaha, viapo kama 11, lakini Mwenyezi Mungu lengo lake kusema kad aflaha man zakkaha, hakika amefaulu yule ambaye atakayetakasa nafsi yake. Nafsi kama tunavyosoma katika Qur'ani, inna nafsa la amaratu bisu, nafsi kazi yake ni kuamrisha mabaya. Inna nafsa la amaratu bisu, inna wenyewe wanasema harfu tawkid, lamu iliyokuwa pale la amaratu, lamu tawkid imewekwa kwa jawabu. Vyote hivyo vinaonyesha kukazia hili jambo kwamba lina umuhimu mkubwa sana. Wallahi Mwenyezi Mungu anaapa katika kwamba nafsi ni yenye kuamrisha maovu. Nafsi mwenzie ni moyo. Moyo, ulamaa wa tasawufi wanakwambia unachukua maelekezo kutoka katika nafsi. Kwa hiyo ukiitakasa nafsi kwanza unaitengeneza moyo. Na huu moyo Mwenyezi Mungu kauzungumza sana katika Qur'an. Yauma la yanfa'u wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim, siku ambayo haitofaa mali wala watoto isipokuwa atakayekuja kwa Mwenyezi Mungu siku hiyo akiwa na moyo uliokuwa salimu. Kwa hiyo moyo unaweza ukawa salimu na moyo unaweza usiwe salimu. Moyo vipi unakuwa salimu? Moyo unakuwa salimu ukishikamana na miongozo ya Mwenyezi Mungu na mafundisho ya Mwenyezi Mungu. Kwa talhisi fupi tu, ukishikamana na Mwenyezi Mungu wewe utakuwa uko sawa sawa, utakuwa vizuri kabisa. Na wewe ukiwa vizuri kwa Mwenyezi Mungu, kufuata zile sheria zake na taratibu yake na miongozo yake, ihaati nafsi, ule wasiwasi wa nafsi unaokuja kutaka kukuchafulia wewe mambo yako, ukienda katika moyo unakuta kule kikwazo. Wenyewe wanasema kullama zdada amalu salih wa taqarrubu ila Allah subhanahu wa ta'ala wa iqamatu at-tauhid yudkhilu an-nur fi qalbi. Matendo yote haya yanaingiza nuru katika moyo. Na moyo ukishajaa nuru tauhidi, ukishajaa katika moyo, hauwezi ukafanikiwa wewe kuharibikiwa, kwa sababu nafsi itakuwa haina nguvu tena ya kuja kukufanyia mambo maovu, bali na nafsi yenyewe itakuwa inabadilika, itatoka katika nafsi al-amara ihamie katika nafsi lawama, itoke katika nafsi lawama mpaka ije katika nafsi mutmainna. Ni darajati. Na haya mambo yote ndugu zanguni katika imani hayaji hivi hivi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, aada aduwaka nafsaka allati baina jambayka. Mtume sio sisi, adui yako mkubwa ni nafsi yako uliyokuwa nayo, kwa sababu nafsi kama ukupambana nayo itakupeleka pabaya tu, iko ndani yako wewe, lazima upambane nao. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Ndio hii ndio mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Hadithi nyingine anasema almujahidu man jahada nafsahu fi dhati llah, mujahidi wa kweli ni yule anayepigana na nafsi yake katika kuitafuta dhati ya Mwenyezi Mungu. Hizi daraja zikizungumzwa na wenyewe wana tasawuf, unajua kabisa mimi niko katika type gani, kwa sababu imani ukiwa nayo si imani. Kwanza mtu si anakuwa Muislamu. Uislamu una njia mbili kwetu sisi. Uislamu njia ya kwanza, ima umezaliwa kama sisi tumezaliwa Waislamu, alhamdulillah ala hadhihi neema, lakini kuna wengine wanaingia katika Uislamu. Huu ni Uislamu. Uislamu sio kiungo cha kukufanya wewe utambe katika hii dunia. Lazima utoke katika daraja ya iman uende katika daraja ya Islamu, uende katika daraja ya iman. Na hiyo yote sio vitu vingine vinavyocheza hapo. Vinavyocheza hapo ni nafsi. Lazima uifanyie riadha nafsi yako ikuhamishe kutoka katika daraja ya Uislamu uende katika daraja ya iman. Qalat al-arabu qul lam tu'min walakin qulu aslamna, semeni tu tumeslimu. Miongoni mwetu hapa kuna Waislamu kwa kuwa hawajafikia katika makamu iman, lakini miongoni mwetu hapa kuna waumini ambao wamefikia katika makamu ya iman. Ndugu zangu, kwa talhisi ya mambo tunatakiwa tushikamane na Mwenyezi Mungu kwa faida yetu sisi. Si unaona swala tano hizi? Si unaziona swala tano tunazoziswali? Watu wakisema swala tano ni muhimu, mtu unaona ni mchezo tu, lakini swala tano ndio zinazoweza zikakuhamisha wewe kutoka katika daraja kwenda katika daraja nyingine, kutoka katika makamu kwenda katika makamu nyingine. Si Muislamu wa kawaida unaitafuta ile daraja ya imani, basi simama na swala tano vizuri. Ukisimama na swala tano, khamsu salawati, kwa shuruti zake na wajibati zake na makamu yake na khushui zake, lazima swala tano kabla hujasimama na rawatib na nawafi. Ukisimama nazo hizo tu kwanza zitakulazimisha, lazima utazileta rawatib zile, lazima. Ukisimama nayo swala vizuri, lazima itakupeleka mbele, utazivuta rawatib, suna ni rawatib. Ukasimama na rawatib, suna ni zile baadia na kablia, Umesimama nazo vizuri na ukasimama na swala tano, wewe simama hapo tu. Ukisimama vizuri ndio itakuja inama yakhsha Allaha min ibadihi, inakuja hapo, na hapo ndipo inaposimama ile aya ya Mwenyezi Mungu, inna salata tanha anil fahshai. Sisi hatusimami vizuri ndugu zangu, na haya ndiyo matatizo tuliyokuwa nayo. Matatizo haya yamepenetrate katika jamii yetu yote kiasi ambacho tunaomba dua hazijibiwi, tunafanya mengi ambayo tunayoyafanya hayaendi katika viwango vyake vilivyokuwa sawa sawa. Tunatakiwa tusimame na swala vizuri. Simama kama na swala vizuri ndio kitu kitakachokutoa wewe kukupeleka katika makamu nyingine, makamu imani ambayo Mwenyezi Mungu ndio ametakafali wale wote waliokuwa na waumini hawapati tabu katika hii dunia. Mwenyezi Mungu kasema hivyo katika Qur'an, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Mwenyezi Mungu anasema wale wenye kufanya mema, awe mwanamke au mwanamume, akiwa na daraja gani ya imani, Mwenyezi Mungu anasema falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, tutampa maisha mazuri. Hii ni hapa hapa duniani, tutampa maisha. Hii daraja ya imani Mwenyezi Mungu amemaliza. Ukiwa na imani iliyokuwa iko makamu hii umefika, inna Allaha yudafi'u 'anil ladhina amanu, Mwenyezi Mungu ndio mlinzi wa wale ambao waliokuwa wameamini. Ukiwa na daraja ya imani, wakana haqqan alaina nasrul mu'minin. Lakini daraja haiji hivi hivi tu kwa kuifikiria. Daraja ina njia zake, taratibu taratibu ukienda nayo Mwenyezi Mungu atakufikisha katika makamu iliyokuwa iko nzuri. Na ukikamilika katika makamu iman, utaingia katika makamu ihsan. An ta'budu Allaha ka'annaka fa in lam takun tarahu, makamu ihsan hii kubwa sana. Inatakiwa uchimbe sana katika makamu imani ndio uweze kunyanyuka kufika katika makamu ihsan. Ndugu zangu katika imani, misiba hii tusiichukue misiba kama tunasindikizana tu holela. Hii misiba inataka itutengeneze nafsi zetu.
Leo tunamweka mama yetu katika mwanandani, iko siku mimi na wewe tutawekwa katika mwanandani. Tumetoka vipi katika hii dunia ambayo tuliokuwa nayo? Dunia iliyokuwa imejaa, imesheheni mazingira ambayo yalikuwa yako magumu. Kama nilivyozungumza mwanzo, hivi visimu kila kitu vinaingiza ndani. Haijawahi kutokea katika historia watu kupigania fasadi katika kama zama zetu hizi. Watu wanasema hapana, mtu anaweza kumuoa mwanamume mwenzie, faliyadhi billahi min dhalik. Na juhudi kubwa zinafanywa katika jambo hili, mikakati mikubwa inafanywa. Anayetakiwa hapa mtoto wako, mjukuu wako, mwanangu, mimi na wewe mwenyewe. Hakuna cha kutunusuru isipokuwa kuingia katika vitu vyetu walivyotuachia wazee wetu. Tusimame vizuri kabisa. Hizi imani tulizokuwa nazo, mtu wa huyu ni imamu moja kwa moja na imani yako. Iko siku unalegea, si ndio kawaida? Uvivu unakupata hivi. Hata Mtume swalla sallam alimwambia maswahaba zake, innal imana la yakhluqu, hizi imani zenu huwa zinachakaa hizi. Katika hadithi nyingine akamwambia la yasdau kama tasdau alhadid, huwa zinapata kutu hizi nafsi zenu kama inavyopata kutu chuma, au zinachakaa kama yakhluqu thawbu, kama nguo vile inavyochakaa. Maswahaba walimwambia Mtume, tufanye nini ikiwa hivyo? Akamwambia kulu bikathra la ilaha la ilaha. Mimi na wewe tunasema la ilaha illa Allah mara ngapi kwa siku? Tunasema mara ngapi la ilaha illa Allah kwa siku? Ukiwa uko peke yako, sio la ilaha illa Allah ile imekusanyika na watu, ile la ilaha iko wako wewe, khalauta bainaka wa baina Allah, unasema la ilaha illa Allah, ile ndio itakutoa wewe katika mazingira magumu. Kutu kutu zitaondoka, kwa sababu kutu ni lazima, kutu kuchakaa ni lazima, hakuna atakayekuwa mtakatifu moja kwa moja. Na mazingatio katika majambo kama haya ni mambo ya msingi sana. Na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi zangu katika kumwenzi mama yetu huyu, kila mmoja atoke na maazimio yake hapa kwamba mimi kuanzia hivi sasa nitafanya hivi. Kuna vitu vingi wenyewe wanawazuoni wameviweka, watu wa tasawuf kina Sheikh Kadago wanavizungumza sana, Sheikh Yusuf. Istighfar, ndugu zangu, wama adraka ma istighfar. Istighfar tu inaweza ikakutoa sehemu ikakupeleka sehemu. Hizi makamati hizi wanazozieleza wenyewe watu wa tasawuf, ukisimama vizuri na istighfari na taratibu zake na Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, dhambi zake zote zimesamehewa. Tunaambiwa kwamba alikuwa anafanya istighfari kwa siku katika kikao kimoja akthar min 100. Kikao kimoja tu akikaa, maswahaba wamehesabu zaidi ya mara 100 Mtume anafanya istighfar. Mimi na wewe tunafanya istighfar vipi? Salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam kwa sigha tofauti, unamswalia vipi Mtume sallallahu alayhi wasallam? Nimependa kidogo niguse guse upande huu kwa sababu ndio wenye mashrabu haya, mashrabu ya adhkari na auradi ni darsa kubwa tosha. Ukishiba katika maeneo haya ndio utahama kutoka makamu mpaka makamu, mpaka Mwenyezi Mungu anaweza akatuingiza katika makamu iliyokuwa iko kubwa zaidi, makamu shakirini. Lakini huwezi kufika katika makamu shakirini mpaka upite makamu taqwa. Hizi makamati wanawazuoni wamezizungumza vizuri sana na wameziwekea taratibu za kuweza kufika kule. Wenyewe mabwana wakubwa hawa waliolelewa na wakaleleka wanayo vitu hivi, lakini tusianzie mbali. Hebu leo hii tusimame na swala tano katika kiwango chake kilichokuwa kizuri. Usiku pata rakaa zako mbili, tengeneza utaratibu wa kufanya istighfari kwa Mwenyezi Mungu, mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, jiombee wewe, waombee na familia yako. Mwenyezi Mungu amjalie mama yetu kabri yake wa rawdatan min riyadil janna, wala isiwe hufratan min hufari nirani. Atujalie na sisi tupate ibra kwa kifo chake, tujiandae katika msafara huu mgumu, msafara ambao hauna mafanikio zaidi ya taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.